Umbea, uongo na umbea, umbea, uongo na
Yeah.
Uongo na umbea umbea.
umbea, umbea.
Ra.
Yeah, we just say goodbye to the bottom and hello to the top.
Yeah.
Yeah.
That's the low life lifted, man.
Uh-huh.
OMG, that's a major key. Put your hands in the air if you hate when the haters tryna
Yeah.
Yeah.
at y'all.
Yes.
F what the haters say.
Uongo na umbea umbea.
Yeah.
We're gonna kill it like nobody business.
Yeah.
Yes, I said.
Ladies and gentlemen, here we go. Oh yeah.
Naomba ni I need security.
So pozi la uongo na umbea umbea tunafanya tuna au
I say. Naomba mnifundishe pozi la uongo na umbea.
Tuna shoot yani, au sio?
cha pause like okay, sawa.
Yeah.
Tunaganda? Naomba tugande pozi la uongo na umbea.
Ah.
Anyway guys, karibuni.
Au by the
Shukrani.
Me
Asante sana.
way, mimi nimependa cover yao.
I'm so happy kwa sababu nilikuwa nazungumzia ngoma yenu. Actually DJ7 alipiga Monday. Alifungulia nayo show nikasema, hawa vijana mbona wamekuwa too serious?
Yeah.
Anyway guys, mnaona me pull up your socks and hey, hamtakuja
Thanks for that.
Wazee, nasikia siku hizi mnaendesha Benz nini?
kutoa ngoma kali kali.
Uongo na Umbea ilirekodiwa before nikipata gari.
Really?
Yeah.
Ina miaka kama miwili
Ah, nikipata
Kwa hiyo don't say
sasa hivi yani.
gari.
that. Don't say that. Take back your words.
Ah, say. Jamani basi ngoja niyarudishe. Sema maneno ndo yashatoka tena haiwezi rudi.
Yeah.
Anyway, karibuni sana.
Shukrani
Hii
Asante sana.
sana.
sio maneno ya kwanza kwa kwenye The Base.
Yeah.
Yeah, true.
Nashukuru Mungu mmekuja tena kwa mara nyingine.
Shukrani sana.
Asante.
Mmetupa kichupa kikali. Nataka mnipe experience ya kumswitch Baraka the Prince. Unajua kaimba kama nani? August Alsina. Kaimba mbele kinoma noma yani. Hebu nipeni siri ya kumswitch.
Actually Uongo na Umbea chorus ilifanywa na Young Lunya. Yeah, ilikuwa imeshaisha kabisa, ni complete ngoma nzima.
Okay. Uh-huh.
Wakati tunakaribia kuitoa tukafikiria tukasema hatujawahi kufanya kazi na msanii mkubwa ambayo tumeirelease.
Uh-huh.
Kwa tukafikiria mtu gani ambaye atakuwa na fit kwenye ile chorus.
Yeah.
Tukafikiria tukasema Baraka ana potential, alafu by this time ana hit.
You could market.
Yeah, alafu anatukubali sana, ni shabiki wetu mkubwa sana.
Yeah, anasemaga.
Kwa hiyo tukafikiria tukampelekea ile idea kwamba bwana tunafikiria, sikiliza kwanza hii kitu. Alivyosikia tu chorus akasema, ah, huyu si mimi kabisa huyu. Unaona? Watu akasema, ah, okay.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ushaelewa. Tukampa akafanya.
Yeah.
Alivyo, yani siku hiyo kwanza amesikiliza tu akasema naomba nikarekodi leo leo. Sasa hivi tukawasha gari, tukaenda studio tukafanya.
That's very good.
Yeah.
That's really good.
Oh, yeah.
Nice one. Hii ngoma nilipenda kwanza cover na idea jinsi ambavyo mlitupia. By the way, Quick pia alinitumia kwenye ngoma.
Yeah. Yeah.
Nataka kujua kama mnahusika vipi nyinyi pamoja na SMG, the Switch, I mean Switch Music Group.
Sawa sawa. Switch Music Group, I mean SMG ni it's a music label, au sio?
Okay. All right.
Ambayo inasimamia kazi za OMG pamoja na quickracka pia. Kwa hiyo SMG ni music label inaundwa na quickracka na OMG.
Yeah. OMG.
Kwa mmekuwa signed.
Nice one.
Yeah.
Yep.
Mmeingia share ama ni nyinyi mnasimamia chini ya lebo ya Quick?
Yep.
Yani
Tuko chini ya lebo.
Mko chini ya
tuko chini ya label.
Yeah.
Yeah.
Hujamuona
kwa hiyo
Wewe
CEO mzee?
mara
hujamuoa CEO kwenye video.
CEO Hafifu
Come on, man.
saa inawezekana.
yani.
Nataka kujua mara ya kwanza mlikuwa hamna management, right?
Yeah, for real.
Na kwa hiyo mara hii ya pili ndio mmesimama nyinyi pamoja na Switch Records, si ndio manake?
Yeah, true. Yeah, yeah.
Yeah.
Nani alitupia kwenye chorus? Nani aliweka zile effect ya uongo na umbea umbea? So Quick here.
Young Lunya. Ni Young Lunya.
Really?
Yeah.
Yaani Baraka ukisikiliza ile chorus vizuri kuna sauti za watu wawili. Kuna Baraka na Young Lunya. Young Lunya ndo kapiga uongo na umbea. Alafu hata za kuimba kidogo. Ukisikiliza vizuri zipo vocals za Lunya.
Okay.
Yeah.
Nice one.
Ni kitu kizuri sana
That's really good.
Yeah.
na nikiangalia flow ambayo umeenda yani next level.
Yeah.
Huyu jamaa ana sauti kama ya
Safi.
Asante.
J Mo.
Nimependa jinsi ambavyo Lunya amefanya.
Yeah.
Nimependa ambavyo wewe umefanya pia, nyote kwa pamoja mmefanya vizuri kwenye hii ngoma, sawa?
Shukrani sana.
Flow mbele, jinsi ambavyo kila kitu beat mbele, yani kitu ni vitu ambavyo vimekuja, ni bidhaa ambayo haikuwa sokoni.
Yeah.
Kwa nini mmeamua kutumia neno ambalo ni la Kiswahili tena Kiswahili ndani, yani uongo na umbea, yani ambayo unaona kama ni neno fulani title ambayo itakiwa labda itumike kwenye singeli ama taarabu. Kwa nini?
Unajua kutokana na aina yetu ya mziki ambao tunafanya, au sio? Watu wanavyotufahamu kwamba tunafanya mziki ambao ni kidogo international, sawa?
Yeah.
Yeah.
Ili kuwafikia vizuri mashabiki, kama sisi ni Watanzania inabidi tuwe hata tuna title ambazo wao wanaweza zikawakaa kichwani nini na yeah, kirahisi.
Yeah, kirahisi zaidi.
Kwa hiyo tukafikiria Uongo na Umbea ni idea ambayo inaweza kukaa vizuri kichwani mwa watu. Yeah.
Nyinyi nyote mlivyo watatu, nani huwa anafanya vizuri stageni? Yani kwamba mimi kwa mfano ukisikia sehemu weusi wanafanya show, Kama unaona kama Joe hata kuwepo sawa, nikiwa pia watafanya vizuri, lakini subiri utaona bwana weusi kama watakuja kufanya show sawa.
Mi sifikiri hivyo, mi sifikiri kama
Joe leo hayupo anaumwa labda nini.
Sure.
Sawa, weusi wapo, lakini yani kama kuna kitu hivi
kila mtu ana,
Kimemiss.
ama tuseme atakuwa nikiwa pili hata kuwepo. Yani ni nani nyinyi kwenu watatu ambaye nani anafanya vizuri sana kwenye stage?
Unajua kila mtu ana vibe yake tofauti eh?
yeah, ana
Yeah.
Kama ulivyosikia kwenye ngoma, yani verse ya kwanza iko tofauti, imekimbia, ya pili iko normal, ya tatu iko slow.
umuhimu wake. Exactly.
Mna compete?
Umeona? No, we do not compete. Ila kila mtu anamshabikia mwenzake.
Hakuna mbali badilisha verse bali jamaa kakaza, msubiri kwanza oya.
Actually,
Mimi narekodi tena mwanangu. Eh?
Naomba nirudi studio tafadhali.
The thing ni kwamba ilivyorekodiwa mwanzoni, mimi nilianza verse ya kwanza? No, alianza Conboi, alafu verse yake ilikuwa ya Kiingereza.
pesa kwanza nilikuwa mimi eh.
Da, say blaza.
Yote complete yani noma sana.
Anatuimbiaje Kiingereza?
Verse ya pili ikawa ya kwangu, ya tatu ikawa ya Lunya. Kwa hiyo tulipofikiria kuitoa, baadaye akasema Conboi kaimba Kiingereza, alafu watu wetu wale tunaoimbia uongo na umbea hawataelewa.
Yaani, kwa kweli tusingeelewa.
Yeah.
Verse yake tukabadilisha. Ikaja kuwa namba 2, namba 1.
Okay.
Okay.
Umeona eh? Ikaja kuwa namba 2. Ikaja kuwa namba 1, alafu namba 1, namba 2 ikawa verse yangu.
Yeah.
Verse yangu
Endelea tu kuflow, no problem.
Anyway, sawa. Verse yangu ikawekwa namba 1. Umeona? Iliwekwa namba 1 ikawa ina sound kama verse ya pili. Umeona? Nikasema hai sound vizuri.
True.
As verse ya kwanza inabidi iwe kwanza ya moto, unajua ile.
Let's.
Okay.
Yeah, kabisa.
Yeah. Kwa hiyo cha kufanya nikaenda studio nikafanya at the same day, yani nikaandika verse, nikarecord, nikaachia.
Okay. Nataka kujua wakati mnashoot video mlishoot ya wapi? Director akiwa ni nani? Alafu siku hizi bana kwenye ngoma yenu nilichokuwa nimekinote sasa jana juzi DJ7 ulisema hii ngoma beat yote mmeminya kote, hamjaacha space. Yaani na flow na beat, yani utafikiri ile, yani hamjatupata space ya kufikiria beat, yani wapi itakuwa iko kimya tusikilizie, hamjaipa space.
Amja unasema
Nataka mniambie nini kilichowafanya yani mkaimba vile. Kwani msingetupata space kidogo? Kufinya huku blaza mnatuonea wengine tunaokuja. Don't do this.
Kwetu sisi ni kawaida tu kufinya kama hivyo, ni kawaida sana. Kwamba wakati tunaandaa mziki tunajaribu kuangalia aina ya biti tunaopewa, au sio?
Yeah.
Na jinsi gani sisi tunaweza tukaitawala hiyo biti hata ikiwafikia watu wawe kweli wanaona hii ni OMG, oh my God, au sio?
Yani ni OMG.
Kwa hiyo we did our best. Yeah, tukatafuta idea, tulipata uongo na umbea kutokana na unajua uongo na umbea, it's obvious, au sio?
Yeah.
Watu wengi huko mitaani ni waongo waongo sana, nini wambea, watu wanakuja kwa njia nzuri, yeah.
Yaani Seven ni muongo. Nashukuru sana hiyo nyimbo.
Kweli?
Mmefanya la maana.
Yeah.
Director alikuwa ni nani?
Director alikuwa Alfani.
Alfand.
Yeah.
Anakuja kwa kasi.
Na wakati ngoma yenu mnaiachia tayari iko chini, imeanza kufanya vizuri Wasafi Records, right?
Yeah.
Na nataka kuya
Yeah.
usafi.com.
wasafi.com, I mean, yeah.
Yeah.
Nataka kujua kama mwitikio uko vipi kwenye swala zima la kuuza hiyo ngoma and nani aliwapa pia idea ya kupeleka ngoma yenu Wasafi, wasafi.com, ambao ndo moja kati ya sasa hivi ambayo inafanya vizuri kwenye competition, nafikiri katika label ambazo zinafanya poa sasa hivi kwenye industry ya Tanzania ya uuzaji wa nyimbo imekuja kwa kasi ghafla, kila mmoja, kila msanii anakimbilia kule.
Ya uuzaji wa nyimbo. Yeah.
Kwanza kama umeona ili
Ni swali lenu ama ni swali la management? Nimuulize kesho quick.
no, kuna jibu la management hapo kwamba idea ya kupeleka ngoma katika wasafi.com, unajua lebo kama lebo kazi yake kubwa ni kumbrand msanii, unajua eh?
Okay.
Yeah, yes.
Na unambrand vipi? Ina maana unambrand yeye kama yeye, unamvalisha, unamlipia kila kitu, unajua?
Yeah.
Lakini zile hela zinarudije? Wanafikiria kwamba sasa ili hela zirudi inabidi nifanye kazi na mtu huyu na huyu na huyu.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo idea ilitoka kwa management ya kuuza ngoma katika website ya wasafi.com.
Okay.
That's nice.
Nimesikiliza baadhi ya ngoma zenu za nyuma nyuma kidogo kitambo.
Yeah.
Kuna moja nilisikiliza mlikuwa mmefanya featuring na Country Boy. Nataka mniambie experience ya kufanya kazi na Country Boy.
Country Boy kuna wasanii, yani tulikuwa tumefanya kama solo solo katika mixtape yake. Unajua alitupa featuring kama solo artists, sio kama OMG.
Yeah.
Kwa hiyo officially kabisa ngoma ya OMG na Country Boy haijatoka hata moja.
He.
Yeah.
Kwa zile ambazo tunaziona YouTube inakuwaje?
Tuna ngoma 4.
Zilikuwepo kwenye mixtape tu.
Zile za YouTube zinakuwa kwenye
Zilikuwepo kwenye mixtape tu ambazo nyimbo tumefanya na Country ni kwenye mixtape yake.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Alitoa mixtape.
Kumekuwa na idea na mwitikio wa, I mean, director kufanya video ambazo zina test ya Pamoja, sijui ndo kuigana ama ndo ukuaji wa mziki, I don't know.
Yeah.
Kitu ambacho nimekiona humu ndani chenu cha tofauti ni location, of course. Ilikuwa ni location mbili au tatu kwenye hii video?
Mbili.
Location mbili, yeah.
Ni mbili, eh? Kitu ambacho director wengine ndo wameanza kukifanya sasa hivi. Unaona mtu anachukua location zaidi ya tano, zote ziko kwenye nani moja. What's up? Mliamua kuchagua nyinyi wenyewe tofauti. Napenda pia, by the way, shout out to mtu mzima Alfani, eh?
Khalfan.
Ndo
Yeah.
Yeah.
amedirect pamoja na Baraka. Nimependa dress code.
Ila siku hizi zile idea za vile vidude vya moshi.
Yeah.
I don't know, mimi sijui
Zinaitwaje zile, by the way? Mimi hata sijui.
Color Smoke.
imekuwaje.
Eh?
Yes.
Sorry?
In color smoke.
Color Smoke. Yeah.
Ndo siku hizi yani.
Kila video unaiona watu wanafanya vile. Kwa nini hamkuamua kutafuta kitu kingine cha tofauti?
Ndo trendy. Ina trendy.
Really?
Yeah. You
Kwani kitu
Hey.
go with the trend kwa sababu
kikitrend ndo lazima mwende wote upepo mmoja? Eh?
no, sasa tutakuja na kitu gani kingine?
Aloy, asante.
Hatuwezi kuenda na moto pale tukawasha moshi kabisa kuonekana watu macho yatakuwa mekundu, watu wengine hawavai miwani kwenye video unajua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo we had to go with the trend.
So, kwa nini location zimekuwa mbili kwenye nani moja?
Ile idea yetu tulivyompa Alfani akafikiria kabisa kwamba tunatakiwa tushuti sehemu fulani ya aina hii na aina hii. Kwa hiyo hilo swali nafikiri linaenda kwa director moja kwa moja.
Alfan. Actually
Yeah.
Sawa.
tutamtafuta tupige naye story.
Yeah.
Mimi naomba niseme asanteni kwa kuja.
Lakini hamkutoa mawazo yenu nyinyi.
Sisi tulitoa idea.
Ila ile ya hivi, mimi ile ya hivi
Mwingine this.
Ah, unajua mimi na wasiwasi labda boss.
nilimwambia.
Unajua hivi ukishakuwa chini ya management, vitu vingi huwa anaamua boss.
Yeah. Yeah.
Oya, madogo, kesho mnashuti.
Come on.
Nani tukutane pale hoteli fulani. Inatosha yani nao nini au sio bana?
Anasema kwetu sisi iko tofauti kidogo.
So
Sisi tuna uhuru wa kuchangia mawazo kama tunaona kitu tunahisi
Okay, good.
Yeah.
ni kizuri pia tunaweza tukachangia na watu wakafuatilia vizuri.
Okay.
kuna labda kuna ngoma ambayo inakuja labda nyinyi featuring Quick Rocka mwenyewe.
Ombi langu kwenu. Yeah.
Yep.
Yeah.
Inakuja
Of
Next
soon.
Yeah, oh,
course.
track.
yeah.
Next track.
Basi msije mkafanya.
I always go next, sijui, I can't talk about that right now.
Okay.
Too early to tell.
Anajiogopa. Unajua ngoja nikwambie, madogo akishakuwa kwenye kama nani?
Ombi letu wasije wakawa kama nani jamani. Tunaona kama group mengi yanavunjika ukiwa kwenye management ambazo zimesimama. Quick Rocka kashasimamia watu wengi sana.
Yeah.
Hatuna haja ya kuwapa kiki au kuwazungumzia. But
Yeah.
Yeah.
mimi sitaki muwe kama wengine. Kama mnaona hai work out, it's much better mkajitoa saizi tu msimame nyinyi wenyewe. Kuliko mmeshapata mafanikio, mmeshakuwa masuperstar, saizi mnaenda kupewa tuzo huko za MTV, alafu mnarudi hapa mnamkana Quick Rocka, sisi tunataka share, sisi tunataka. No, don't do that.
Quick Rocka anakuita uko na bebe, utokei.
That won't happen.
Alright.
Hatutakuwa watu wa design hiyo.
So,
No.
Si hivi vitu vipo.
Vitu vipo lakini that won't happen.
Vitu vipo,
Quick anapiga simu alafu mforget tu bebe
We pray. Yani tunaomba
sema
nini?
Mungu kila siku hivi vitu visitokee.
nikwambie kitu,
That's good.
unajua kwa sababu gani tunaona kwamba hatuwezi kuwa kama hivyo unavyodhani kwamba tunaweza tukawa, kwa sababu tumeshakaa na Quick, yeah, tushakaa na Quick kwamba yeye mwenyewe alishakuwa kwenye group, au sio?
Msiote mapembe yani.
Na Country pia alishakuwa kwenye group pia, tunakaa na Joh Makini, kuna muda tuna chill nao nini weusi, tunapata time wanatushauri vitu ambavyo sisi vinatujenga sana.
Vinawajenga. That's good. Very, very good.
Kwa hiyo inakuwa kama tuna mwamvuli juu yetu kwamba hata tukitaka ni yeah.
Mayang, unajua kuna mayang wengi Bongo, kuona nyie mayang wengine wameongezeka ambao wanafanya
Sogea huko brother.
Sogea huku bana
vizuri.
Wanasema hawakuoni.
tufunge. Unakaja nyuma hivyo? Sogea huku.
Sinasema wanasemaje kwamba kuna mayang wengi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo tumeongeza mayang wengine. Na wasiwasi kwenye
Haina no.
Na kitu cha mwisho.
ngoma nyingine ya Ankila lazima atachana na picha zenu na nyinyi mtakuwepo.
Kitu cha mwisho jamani, kitu cha mwisho.
Aloi tunafunga jamani.
Na namalizia.
No.
Yeah.
Mziki as a trap music kwa Tanzania ni mziki inawezekana ikawa ni mgeni kwenye masikio ya Watanzania wengi, right?
Yeah, for real. Yeah.
Na shout out, kuna mshikaji mmoja alirap mpaka Kisukuma mule ndani, eh?
Somebody
You know. Mnahisi kwamba design ya mziki ambao mnaofanya utakuja kutengeneza hela mbele ya safari?
Yeah.
Trap music.
Yeah.
Mnatuaminisha vipi?
Wakati tunaanza kufanya, before tuja release ngoma, tulikuwa tunafanya research kwamba watu wetu wanataka, yani watu wengi wanasikiliza mziki wa namna gani, unajua ile vijana wengi, kila mtu unayekutana naye anasikiliza mangoma ya kina Meek Mill, ya kina nani, unajua. Kwa hiyo tukasema sisi this is our shit, yani this is our thing kwamba we can do this, umeona eh?
Yeah.
Tukafikiria how do we, tunaiwekaje hii Kiswahili zaidi, unajua. Ndio kama ngoma yetu ya kwanza umeisikia Fit.
Fit, yes.
Yeah, tumeirelease as a test, unajua, lakini feedback ilivyokuja ndo
Na ika click.
Yeah.
tukajua kwamba kumbe watu they need this.
You guys mnaweza mkafanya, yeah.
Yeah.
Anyway, basi.
Nice.
Dakika 0.
Aze uongo na umbea.
We uongo na.
La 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 la.